Naomba nizungumzie habari ya sadaka ambayo ni kwa ajili ya maisha yetu. Sadaka kwa ajili ya ustawi wa maisha yetu ya hapa duniani. Kwani Mungu anapenda tuishi maisha mazuri. Mungu anapenda tuishi maisha mazuri hapa duniani. Tuishi maisha ya ustawi, maisha ya mafanikio, maisha ya furaha, maisha mema. Ndiyo kusudi la Mungu. Mungu hakutuleta duniani tuishi maisha magumu, maisha ya huzuni, maisha ya tabu. Mungu haimpendezi wala sio kusudi la Mungu mtu akiishi maisha magumu. Kama unavyotia huruma ndivyo Mungu anavyohuzunika, ndivyo Mungu asivyofurahi. Kama unaishi maisha ya furaha, maisha ya mafanikio, maisha ya ustawi, ndivyo Mungu anavyofurahi. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wanaridhika na umaskini na wanadhani basi wataenda mbinguni kwa sababu ni maskini, wakidhani Mungu anawapenda sana wanaotia huruma. La hasha! Wale wanaotia huruma wanamfanya Mungu asikitike sana juu yao, kwa sababu Mungu hapendi tuishi maisha magumu, maisha ya kuhangaika, maisha ya kuganga njaa. Mungu hapendi. Sasa tuone mambo machache kabla tujaingia kwenye hiyo sadaka. Tuone Mungu anataka tuishije, anataka maisha yetu yaweje. Tusome Biblia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 7 mstari wa 12 hadi mstari wa 15. Naomba mmoja asome.
Na itakuwa kwa sababu mwasikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimilizia agano la rehema aliyowaapia baba zako, naye atakupenda na kukubarikia na kukuongeza tena. Atakubarikia uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, nafaka zako na divai yako na mafuta yako, maongeo ya ng'ombe zako na wadogo wa kondoo zako, katika nchi aliyowaapia baba zako kuwa atakupa. Utabarikiwa kuliko mataifa yote. Hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu, wala kati ya wanyama wenu, wala kati ya wanyama wenu wa mifugo. Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiangalia mistari hii yote tuliyoisoma, unaona jinsi ambavyo Mungu anataka tuishi. Mungu anataka tuishi maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo nia ya Mungu. Naomba usikilize vizuri. Wakati mwingine mimi nimesema Haipendezi sana kanisa likawa na uchumi mzuri, alafu waumini wa kanisa hilo wakawa na maisha duni. Inapotokea hivyo, inakuwa kama ni ushirikina fulani, ushirikina unaonyonya uchumi wa watu kwenda kwenye kanisa, alafu maisha ya watu yanakuwa ya taabu. Mungu hapendi. Mungu anapenda maisha ya watu yastawi, yafanikiwe na kanisa lifanikiwe. Upande wa kanisa kuwe na mafanikio na upande wa Wakristo kuwe na mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake, hawatajitabisha kwa kazi bure. Mungu anatutakia hapa duniani tuishi maisha ya kumfurahia Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usifikirie sana, narudia, kwamba kwa kuwa wewe ni maskini basi unaenda mbinguni. Nakwambia ukweli, maskini na matajiri wote anaweza kwenda jehanamu, na maskini na matajiri wote wanakwenda uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe chagua, maana ukiishi maskini na bado ukaenda jehanamu inakusaidia nini? Lakini ukiishi maskini ukaenda mbinguni itakusaidia nini? Wakati hata tajiri anaishi tajiri alafu anaenda mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu zangu, narudia, Mungu anataka tuishi maisha mazuri yenye ustawi mzuri, maisha ya furaha, maisha ya mafanikio. Mungu wetu ni Mungu wa maongezeko. Anapenda tuishi maisha ya mafanikio. Kuna mahali pengine hata haya makanisa tunayoishi nayo haya tunayo hapo duniani, angalia sana hata hayo makanisa. Kuna watu wanahamia kwenye makanisa yanapofusha fahamu. Hata hapa hapa mimi nimeshafanya utafiti kwa kiasi fulani. Kuna madhehebu ukihamia kwenye dhehebu hilo unaendelea kufilisika na kuwa duni. Kuna watu wamehamia kwenye madhehebu fulani, walianza kujenga, wamestop, hawajengi tena, nyumba imebaki gofu, maisha yanasumbua, wanakazana habari ya kwenda wapi? Mbinguni. Haina maana kukimbilia kwenda mbinguni na kuishi kwa tabu kwenye maisha ya hapa duniani. Huyo sio Mungu wetu huyo. Mungu wetu ni Mungu atajirishaye, na anasema baraka zake hazina majuto. Ni Mungu anayetajirisha na baraka zake hazina nini? Majuto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni nini sasa? Kwa nini maisha yetu yanakuwa hivi yalivyo? Kama Mungu anapenda tuwe matajiri, kama Mungu anapenda tupige hatua, kama Mungu anapenda tusiishi kwa shida, kwa nini tunaishi maisha haya? Kwa nini tunaishi maisha ya shida? Ziko sababu. Ziko sababu. Biblia inasema, wote mnaofahamu mstari huu katika Hosea, mnaofahamu vizuri, unasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Ila ni watu wa nani? Wa Mungu. Kwa nini wanaangamia wakati ni watu wake?
Kwa nini waangamie? Kwa nini asiwaokoe? Kwa nini anawaacha waangamie wakati ni watu wake? Mungu ni Mungu wa kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu wa nini? Wa kanuni. Kwa hiyo usipotimiza zile kanuni ambazo Mungu ameziweka, utaangamia kwa sababu ya kuto kuzishika nini? Zile kanuni, na anakuacha uangamie, alafu na yeye anasikitika, anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Ila wanaangamia ila kwa sababu wamekosa nini? Maarifa. Lakini ni watu wangu, anawaacha. Sasa tuangalie kidogo mambo gani yanatufanya tuwe hivi tulivyo. Hebu tusome Isaya 1:19. Isaya 1:19.
1:19 Isaya. Biblia inasema, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
Asante. Kwa yako mambo ambayo Mungu anataka tule. Mema ya nini? Ya nchi. Sio ya mbinguni jamani. Mema ya nchi. Lakini sharti la kwanza, mkikubali na kutii. Jambo la kwanza linaloweza kutufanya sisi tukawa hivi tulivyo ni kukosa utii, kupuuzia mambo. Sio kwamba watu hawasikii, sio kwamba watu hawafundishwi, sio kwamba watu hawajaelewa. Wengi wao wameelewa, lakini kinachowasumbua ni kukosa utii. Na kukosa utii kwa mambo makubwa, kukosa utii kwa mambo madogo. Sasa anasema mkikubali na kutii ndipo mtakula mema ya nini? Ya nchi. Kila kitu kina kanuni yake katika maisha. Ukikosea kanuni huwezi kupata kile ulichotakiwa kukipata. Kila kitu kinaenda kwa kanuni. Hata Mungu wetu ni Mungu wa kanuni. Kwenye maisha ya hapa duniani nimewaambia, ili uweze kufanikiwa, ili uweze kustawi, ili maisha yako yawe maisha ya neema, lazima kuna mambo unatakiwa uyafanye. Jambo la kwanza unatakiwa kuwa ni mtii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa kuwa mtii. Unatii nini? Ukisoma Biblia katika kitabu cha Petro anasema tiini kila kiamriwacho na watu. Tiini kila kiamriwacho na watu. Hebu tusome. Tusome Petro wa kwanza mlango wa pili. Petro wa kwanza mlango wa pili mstari wa 13.
Mstari wa 13 Biblia inasema, tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana, ikiwa ni mfalme kama mwenye cheo kikubwa. Tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana, ikiwa ni mfalme kama mwenye cheo kikubwa, ikiwa ni wakubwa kama wanaotumwa naye, ili kuwalipiza kisasi watenda mabaya na kuwasifu watenda mema.
Tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Sasa Hasemi kiamriwacho na Mungu tu, lakini kiamriwacho na nani? Na watu. Kuna mambo yanaweza kufanyika kwenye vikao halali vya kanisa. Kanisa lina utaratibu wake, watu wamekaa, wameamua, wamepanga. Wewe ni kupinga tu, wewe ni kudharau tu, wewe ni kuzembea tu, alafu unataka Mungu abariki maisha yako. Biblia inasema tiini kila kiamriwacho na watu, kwa ajili ya nani? Ya Bwana, sio kwa ajili ya shetani, kwa ajili ya Bwana. Ukisoma waraka Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20, Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20, naomba mmoja asome mstari wa 20. Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20. Hii ukipata inazalisha neema nyingine. Sasa kuna watu yani wanajinyima, hawafanyi mazoezi ya kutoka kwenye hali fulani duni kwenda maisha. Hata kama huna kitu, jitahidi kujiboresha mwenyewe. Bwana asifiwe. Unavaa nguo iliyochanika, shati limechanika, suruali imechanika, lakini una hela eti na mtaji. Mtaji hauwezi kuongezeka bila mwenyewe kujineemesha. Jipe neema. Ishi maisha ya nini? Ya neema, maisha ya baraka. Watu wakikuona wabarikiwe, waseme unazo hata kama huna. Waje kukopa, waambie sina. Ukisema sina, waondoke hawana imani, waseme ametunyima tu. Kumbe kweli huna. Kwa nini? Umejiweka sawa. Jambo lingine, nazungumzia mambo yanayotufanya tubaki pale pale na tukose ustawi wa maisha. Mungu anapenda tuishi maisha mazuri. Jambo lingine ni kutoa vitu visivyo bora kwa Mungu na kwa watu. Kutoa vitu visivyo bora kwa Mungu na kwa watu. Usikubali kujidhalilisha kwa Mungu, usikubali kujidhalilisha kwa watu kama vile huna. Tetea nafasi yako, heshima yako kwa kutoa vitu vyenye heshima. Bora ujinyime wewe, ubaki huna kitu, lakini umetunza heshima yako kwa Mungu na kwa watu. Kwa nini? Biblia inasema hivi, hebu tusomee Luka 6:38. Luka 6:38. Nivumilie kidogo.
Luka 6:38, Biblia inasema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa kifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile upimacho ndicho takachopimiwa. Asante.
Chukua hilo neno. Ukipima kipimo kidogo cha kuwapa watu, ni kipimo kile kile utapimiwa wewe. Yaani ukitoa vitu vidogo vidogo Ndivyo utakavyopewa vitu vidogo vidogo, maana wewe ni mtu wa vitu vidogo vidogo, wewe sio mtu wa vitu vikubwa vikubwa. Umejisaizi mwenyewe, yani umejishepu mwenyewe kwamba mimi ni wa vitu vidogo vidogo, sio mtu wa vitu vikubwa vikubwa. Sasa huwezi kupiga hatua kwa sababu watu watakugredi kwamba huyu anaridhika na vitu vidogo vidogo. Sio kama unanielewa? Kwa hiyo hawawezi kukupa vitu vikubwa. Watu wanakadiria, anakuambia ataridhika tu hiki, atafurahia sana. Yaani ukimpa, yani yeye ukimpa hiki, yani ukimpa hiki atafurahi huyo, wewe kampe tu. Yaani vitu vidogo vidogo. Lakini mwingine atasema wewe utamkwaza. Ukimpa kitu kama hiki ataona umefanyaje? Umemdharau. Kwa sababu ni mtu aliyejiweka kwenye nafasi ya juu. Ukitaka kujiweka kwenye nafasi ya juu lazima ujitoe vitu vikubwa vikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Si kama naeleweka? Yaani kama wewe kila kitu zote hizo, kila kitu naweza. Mtu amekuja kuomba kitu, unatoa kidogo, vyote hivyo. Mungu hawezi kukubariki. Mungu anamlipa mtu sawasawa na vile anavyotoa. Mungu ni Mungu wa kanuni. Ukiwa bahili, Mungu anakupa kwa ubaili. Ukiwa mkarimu, Mungu anakupa kwa ukarimu. Biblia katika kitabu cha Mithali 11:25 anasema nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa. Bwana Yesu asifiwe. Akisema itawandishwa, maana yake itanenepeshwa. Kwa hiyo kile unachokitoa ndio chombo chako cha kupokelea baraka. Si kama unanielewa? Toe mfano kidogo. Mfalme mmoja katika ufalme wake alikuwa na bustani kubwa sana. Alikuwa na bustani kubwa sana. Wakati huo mvua ikaacha kunyesha kwa muda mrefu, lakini kulikuwa na maji kwenye mito huko, na miaka ile kulikuwa hakuna bomba za maji kwamba avute maji kutoka kwenye mito ya kumwagilia bustani. Alipoona ile bustani yake inaendelea kukauka, akatangaza mbiu kwa wananchi wake, akasema, wote mlete maji ya kumwagilia bustani kwa mfalme. Wananchi wote leteni maji kwa mfalme. Wakasikia wananchi. Lakini katika kusikia kwa wale wananchi, wengine akawa na manunguniko, wengine akawa na kiburi, wengine akakosa unyenyekevu, wengine akawa watii. Wengine waliowatii wakaleta maji mengi kwenye mapipa. Mtu analeta mapipa mawili matatu, anasukuma kwa nguvu na jasho zinamtoka, anapeleka maji kwa nani? Kwa mfalme ya kumwagilia. Mwingine asiye na mapipa anachukua ndoo mbili tatu nne, anaweka mti hapa mbele, nyingine zinaning'inia mbele, zingine zinaning'inia nyuma, anakwenda kwa mfalme kumwagilia nini? Maji. Wengine wanaleta kidumu cha lita 5, naye anaenda mimi anatosha, anaenda kupeleka, ananisumbua. Wengine analeta nusu lita, wengine analeta lita 2 za maji, wanaenda. Sasa kulikuwa na milango miwili, mlango wa kuingilia na mlango wa kutokea, kwenye fence ile ya mfalme. Walipoleta maji wote wameingia ndani. Akasema funga mlango wa kuingilia, unabaki mlango wa kutokea. Katika ule mlango wa kutokea kulikuwa na mafuta mengi sana. Akasema kila mtu ajaziwe mafuta katika chombo alicholetea maji.
Kasheshe. Kuna watu watamani kurudi wakatafuta vyombo vikubwa, mlango umefungwa. Upo mlango wa kutokea, kuna jaziwa mafuta toka, jaziwa mafuta toka. Mwenye mapipa manne alijaziwa mafuta mapipa manne. Mwenye pipa moja alijaziwa pipa moja. Mwenye kidumu alijaziwa kidumu chake. Lakini kuna watu walipata shida sasa. Ningejua. Mchoyo hana rafiki. Umejipiga mwenyewe kwa uchoyo wako. Nasema kipimo kile kile upimacho ndicho utakachopimiwa. Usitafute kubarikiwa pakubwa wakati wewe huwezi kutoa pakubwa. Ukiridhika na 5,000 inakutosha 5,000. Utakuwa na maisha ya 5,000 tano tu, 5,000 tano tu. Taka maisha ya nyekundu nyekundu, toa nyekundu kwa mtu, mpe zawadi nyekundu mbili, nyekundu moja, nyekundu tatu, nyekundu tano, nyekundu 10, mpe mtu. Na wewe utajaziwa. Zile unazotoa ndio chombo cha kupokelea wewe baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maisha ya watu yanabaki kuwa vile yalivyo kwa sababu ya kutokujua kumtolea nani? Mungu vitu vya thamani, kuwatolea watu vitu vyenye maana. Kila unachokipenda ndio unachotakiwa kutoa. Ukija kuomba msaada, unatoa nguo ya zamani iliyochakaa nzuri, inakuuma. Unapotoa kitu cha zamani kilichochakaa kinakukausha mwenyewe. Usifikiri kinamkausha mtoaji, kinakukausha mwenyewe. Toa kitu kizuri, mtu akipokea moyo wake ufunguke, aseme asante ya kutoka moyoni, sio aseme ndio kwa kutupa kwangu, kwa hiyo mimi ndio jalala. Yaani anaposema hivyo unakauka wewe, baraka zako zinakauka, hazifunguki. Bwana asifiwe. Toa vitu vizuri. Ukitaka maisha yako yachanue, maisha yako yawe mazuri, toa vitu vizuri kwa Mungu, toa vyenye thamani kwa watu, toa vitu vizuri kwa Mungu, usitoe vitu vidogo. Una uwezo mkubwa, unatoa vitu vidogo. Sasa mara nyingi hata hapa unakuta mtu ana uwezo mzuri kabisa, lakini ana mgogoro kwenye nafsi yake. Ukimwambia toa, kuna mgogoro mzito. Alafu unategemea ubarikiwe, Mungu akuinue zaidi. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niingie kuzungumzia kidogo habari ya ulezi sasa.
Upatanisho mkononi mwao hao wana wa Israeli, na kuziweka kwa ajili ya utumishi wa hema ya kukutania, ili kwamba ziwe ukumbusho kwa ajili ya wana wa Israeli mbele ya Bwana, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya roho zenu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanasema maandiko mengine ni Agano la Kale. Nataka nikukumbushe kwamba mambo yote yanayohusiana na maisha ya kawaida hakuna ya Agano la Kale wala hakuna ya Agano Jipya. Maana maisha ni yale yale, mwanadamu ni yule yule. Utasikia watu wanasema damu ya Yesu inatosha. Kwenye maisha yetu ya kawaida, hata kwenye ibada zetu, huwa kuna siku tunashiriki meza ya Bwana, si ndio jamani? Kwa nini tunashiriki kama damu ya Yesu inatosha? Damu ya Yesu inatosha, lakini lazima tufanye kitu kinachotuunganisha, kinachomaanisha kwenye hiyo damu ya nani? Ya Yesu. Sio imani tu. Niliwahi kuwauliza, hivi ni nani ambaye kule shambani amelima shamba lake alafu anasema mimi sinunui mbolea, damu ya Yesu inatosha kwenye shamba langu? Nani amewahi kufanya hivyo? Si lazima ununue mbolea. Damu ya Yesu inakuwa wapi? Kwa lazima Mambo, ufanye kitu, iwe Agano la Kale, iwe Agano Jipya. Niliwahi kuambia sadaka ambayo haitolewi kwa mtindo wa Agano la Kale, inatolewa hata sasa, lakini sio kwa mtindo wa Agano la Kale, ni mtindo wa kuchinja basi. Yani kwamba katika Agano Jipya hatuchinji nini? Wanyama madhabahuni, lakini tunawatoa wanyama wakiwa mzima mzima. Tunatoa chochote kilichotolewa kwenye Agano la Kale. Ni swala la kuchinja na kuteketeza tu ndio ambalo halipo katika Agano Jipya. Kwa hiyo sadaka zote zilizoko kwenye Agano la Kale zinatuhusu watu wa Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja tuangalie mambo saba. Mambo saba yanayotokana na sadaka hii ya ulezi. Nimechambua mambo saba. Jambo la kwanza ni hili. Kazi ya sadaka ya ulezi ambayo tunaita ulezi sasa, hiyo inayoitwa nusu shekeli, yake ni ukombozi kwa ajili ya roho zetu. Mstari wa 11 unasoma pale, usisome, muda umeenda. Kwa ajili ya ukombozi wa roho zetu. Unaweza ukajiuliza, zamani pia walikuwa wanachinja wanyama kwa ajili ya roho zao, si ndio? Lakini bado walitoa sadaka kwa ajili ya ukombozi wa roho zao. Kwa hiyo sema tu Yesu Kristo alikufa kwa ajili yangu, ndio. Hata zamani walichinja wanyama kwa ajili ya dhambi zao, lakini sasa bado wanaambiwa watoe nusu shekeli kwa ajili ya roho zao. Jambo la pili, kazi ya sadaka hii anasema yasiwe maradhi. Kama anakumbuka wale Wanyakyusa na makabila mengine, nirudie kidogo hii sadaka ya ulezi. Wanyakyusa wanaita ikemo, ikemo. Sadaka hii mara nyingi sina Wakinga, nafikiri Wakinga nao watakuwa nayo hii. Hizi nyanda za huku kusini huku. Hii sadaka ilikuwa inatolewa, yani mtu asipotoa sadaka hii, hata kama alitaka kufa hafi mpaka ametoa sadaka hii. Akitoa hiyo sadaka tu anaondoka njia nyeupe, anakufa. Kwa nini? Ni kwa ajili ya upatanisho, ni kwa ajili ya roho za watu. Jambo la pili anasema ili kusiwe maradhi. Kwa sadaka hii inapotolewa inazuia nini jamani? Magonjwa. Magonjwa ya familia, magonjwa ya ukoo, magonjwa mbalimbali, magonjwa yanayoambukiza, magonjwa yanayorithi, magonjwa yanayolipuka kwenye jamii, magonjwa mbalimbali. Anasema kazi ya sadaka hii ni kuzuia maradhi ili kusiwe maradhi kwenu. Sisi tunaugua ugua, tunaugua. Ugonjwa huu ni ugonjwa wetu. Hakuna ugonjwa wenu. Mwamini Mungu, mwamini Yesu, toa na sadaka ya kuzuia nini? Maradhi kwenye familia, na inatolewa mara moja kwa mwaka. Zuia maradhi kwa mwaka mzima kwenye familia yetu, hatutaugua mwaka huu. Tunatoa sadaka ya kuzuia nini jamani? Maradhi. Maradhi yanadhoofisha uchumi, maradhi yanadhoofisha maendeleo. Ukiwa unauguza mwaka mzima huwezi kufanya maendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini iko sadaka huku imefichwa, inasema kwa ajili ya maradhi, kusiwe nini jamani? Maradhi. Jambo la pili. Jambo la tatu katika sadaka hii anasema itatolewa kwa usawa, haki sawa kwa wote. Ni sadaka inayotuweka sawa Wakristo wote. Hatuna matabaka kwenye kanisa la Mungu. Matajiri hawatatoa zaidi, wala maskini hawatatoa pungufu. Wasomi hawatatoa zaidi, wala maskini hawatatoa pungufu. Itatolewa sadaka hii kwa usawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni sadaka ambayo Yaani sio ya kutafuta mapesa mengi kwamba tunataka maendeleo ya kanisa. Kwa nini Mungu ameiweka sadaka ndogo sana hii itolewe, ambayo kwa hekima ya kanisa sasa inasema nusu shekeli ni shilingi 5,000, nusu ya 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Kule nyuma ilikuwa 1,000, nusu ya 2,000. Kuna wakati ikawa 2,000, nusu ya 4,000. Yaani hii sadaka inaenda kwa nusu, ambayo sio mzigo kwa maskini. Yaani awe yeye ndio hataki. Ninaamini hakuna anayeweza kushindwa kutoa sadaka shilingi 5,000. Hakuna anayeshindwa. Maadamu akiandaliwa mapema, hakuna anayeweza kushindwa. Kwa hiyo tajiri ashuke afanane na maskini. Tuko pamoja? Asijinue kwa utajiri wake, kwa sababu sadaka hii hata matajiri wanaugua, maskini wanaugua, si ndio? Kwa hiyo watoe kwa usawa, yasiwe maradhi kwenu. Jambo la tatu, nizungumzie habari ya haki sawa kwa wote. Hilo jambo la tatu, haki sawa kwa wote, yaani Wakristo wote wako sawa. Na huu ndio ukweli. Katika kanisa la Mungu sisi hatuna viti vya watu wanaoitwa ma executive. Executive wapo. Kuna viti ambavyo vya wale watu wanaoitwa ma VIP. Hatuna viti vya namna hiyo, si ndio? Yaani hakuna kiti kizuri kuliko kingine, si ndio? Wote tunakaa viti vile vile, uwe tajiri uwe maskini, kaa kwenye benchi. Umekuja na VX yako uko nje, paki uko nje hapa, kaa kwenye benchi. Unakalia masofa nyumbani, kalia masofa sana nyumbani kwako. Ukija kanisani, kaa kwenye kiti cha mbao, kwa sababu sisi sote ni sawa. Hakuna aliye bora kuliko mwingine. Sadaka hii inatuweka kwenye usawa. Sisi sote tuko sawa mbele za Mungu. Hakuna aliye na haki zaidi ya mwingine. Jambo la nne, sadaka ya kuhakiki idadi ya watu. Ndio maana nazungumzia habari ya kuhesabiwa. Wale wote wanaohesabiwa, watakaohesabiwa kuanzia miaka 20 na kuendelea, wahakikishwe kwamba hawa ni Wakristo wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri. Tuwahakikisheje? Watoe sadaka ya ulezi mara moja kwa mwaka, waripoti kwamba mimi nipo, mimi ni Mlutheri, mimi nipo, niko miongoni mwa idadi ya Wakristo wa kanisa la Kilutheri. Unaweza ukadharau mambo haya hata tusipokuandika kwenye orodha, lakini ukitoa, maana yake unaweka kwenye orodha ya washarika katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunasema sisi, tunasema yeyote aliyepata kipaimara, badala ya miaka 20, sisi tunaanzia aliyepata nini jamani? Kipaimara, amejifunza mambo ya kanisa, atolewe sadaka ya ulezi kama hana uwezo yeye mwenyewe. Wazazi wamtolee sadaka hiyo ili aingie kwenye orodha ya usharika kiroho, katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa kawaida, ahesabiwe kuwa miongoni mwa Wakristo wa kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine la tano, kazi ya sadaka hii ni kazi ya upatanisho na Mungu. Inatupatanisha na Mungu. Tumesema ya ukombozi pale mwanzoni, lakini tano ni upatanisho na Mungu. Inatupatanisha sisi na nani? Na Mungu. Ni sadaka ndogo sana. Kwa lugha nyingine tungeweza kusema sadaka hii ni kipimo cha utii wako kwa Mungu. Kwa sababu mtu asipotoa sio kwamba hawezi, ila amekosa nini? Utii tu. Yaani ni mtu wa kudharau tu, mtu wa kupuuzia tu. Sasa hii sadaka inatuleta pamoja kuwa watii kwa Mungu. Bwana asifiwe. Lakini sadaka hii pia, namba 6, kazi yake ni ukumbusho mbele za Mungu. Yaani anasema itakuwa ukumbusho.
Mbele za Mungu. Yaani Mungu anakukumbuka, Mungu anakurehemu, Mungu anakumbuka maisha yako. Itakuwa ukumbusho mbele za Mungu sadaka unayoitoa. 6, 7. Sadaka hii ni kwa ajili ya utumishi katika nyumba ya Mungu. Hii ya mwisho. Yaani kwamba sadaka inapotolewa namna hii, kazi yake itumike katika nyumba nani? Ya Mungu, au katika kanisa la Mungu. Tunaposema kanisa la Mungu ni kutoka usharika, jimbo, diocese mpaka KKKT. Sadaka hii itolewe. Bwana Yesu asifiwe. Niwaombe watu wa Mungu, usipuuzie mambo madogo madogo. Biblia inasema aliye mwaminifu kwa machache, Mungu atamweka juu ya mengi. Usipuuzie vitu unavyoweza. Viko vitu usivyoweza ambavyo unasikitika moyoni, utasema jamani, nilitamani na mimi nifanye hivi, lakini uwezo wangu haufikii pale. Ukipuuzia vitu vidogo vidogo hivi, Mungu hawezi kufanya mambo kwako kwa sababu wewe sio mwaminifu. Unamwomba Mungu, una haja na Mungu, unamhitaji Mungu kwenye maisha yako, unahitaji majibu ya maombi yako. Mungu akiangalia, anaangalia utii wako. Wewe je, madai ya Mungu kwake unatekelezaje? Unapomwomba Mungu akujibu, sijui ujenge nyumba, sijui ununue kiwanja, sijui upate nini, unaorodhesha na tulishaorodhesha maombi yako madhabahuni, ni vizuri, lakini Mungu anageuka kukuangalia wewe, anasema huyu anayeomba ni binafsi au ni mtu anayenipenda kwa kweli? Anapoangalia anaona huyu mtu yeye hawezi kuwajibika kwangu, ila nataka mimi Mungu niwajibike kwake. Kwa unakuta vitu vingi unavikosa kwa sababu Mungu anaangalia uaminifu wako, anaangalia utii wako, anaangalia wewe unatii kiasi gani unapoagizwa ufanye mambo kwa ajili ya Bwana. Niwaombe, Jumapili ijayo tutatoa sadaka ya ulezi. Tutatoa sadaka ya ulezi. Sadaka hii tutaitoa kwa mtindo tofauti kidogo. Mwishoni mwa ibada, baada ya mahubiri, utakapokuwa unatoa sadaka zingine zote, utakuwa unachukua na bahasha. Naomba ziandaliwe bahasha. Itaandikwa jina lako na utajaza jina lako na majina ya wale unaoweza kuwatolea sadaka. Yaani jamani, ya ulezi. Kama uko peke yako utajaza jina lako. Na sadaka hii kila Mkristo atapaswa kuwa na risiti. Kwa lugha nyingine ni utambulisho pia kwako yako. Hata ukisafiri bila cheti, watu wanakuuliza wewe ni Mluteri kweli wewe? Wanasema ndio. Onyesha hata risiti kwamba sijatembea na cheti, lakini kwenye Biblia yangu iko na risiti hii nilitoa kule kanisani kwetu. Wakiangalia watakuamini kwamba ni Mkristo mwenzao. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na kadokumenti kokote kutoka kanisani kanakuonesha wewe ni Mkristo angalau mara moja kwa mwaka. Na ninaomba sana hata kwenye vyeti vya safari tutakavyoviandaa sasa, lazima pawepo na kipengele kinachosema ametoa ulezi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usipotembea na cheti cha safari, ukatembea na hiyo risiti yako, ni utambulisho tosha. Kwa hiyo Jumapili ijayo tutafanya hivyo. Tutachapa karatasi zimeandikwa ulezi, alafu jina, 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 majina. Ukiwa peke yako andika jina la kwako na kiasi cha fedha pale mbele. Unao watu na uwatolea hiyo sadaka, weka majina yao na kiasi chao pale mbele. Lakini kila mtu ni shilingi ngapi jamani? 5,000 tu. Natamani jambo hili tulimalize sasa, ili tutakapoingia huko mbele tuingie na jambo lingine. Usiwekeze vipolo, mwisho vinakushinda. Bwana asifiwe. Unabaki mtu wa hovyo, yani unabaki mtu asiye na utaratibu, anayetoa toa tu, yani anatoa toa tu, hatoi kwa mpangilio, hatoi kwa utaratibu. Amemaliza hii, anahamia hili. Sasa hivi tutaingia kwenye Pasaka.
Sasa unatoa Pasaka, ulezi hujatoa, tutaingia kwenye jambo lingine, yapo na mambo mengine mengi. Hebu toa, jilazimishe kumaliza jambo kwa wakati, ili utakapohamia jambo lingine lisiwe mzigo kwako. Bwana asifiwe. Naamini nimeeleweka, na kwa hiyo sasa tufike hapa. Mungu awabariki sana. Amen.